Hatimaye siku imefika kama kawaida, kiroho kipo juujuu. Ni baada ya Skudu Makudubela kuchezewa faulu na wachezaji wa Azam Sport Club akakaa benchi kupata majeraha. Lakini leo sasa kikosi cha wananchi leo kinaenda kukutana uso kwa uso na Simba Sport Club wakiwania ngao ya jamii. Je, leo ni nani atapita? Je, wekundu wa Msimbazi Simba ndo watapita au wananchi watapita? Sasa kocha Gamondi leo amekuja na kikosi hiki akiamini kikosi hiki kitaweza kumpa ushindi mkubwa dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Maana yeye alivyohojiwa alisema hana wasiwasi kwa sababu mechi ngumu ni nyingi tu ambazo ameweza kupitia na ameweza kuibuka na ushindi. Kwa hiyo leo kocha Gamondi amekuja na kikosi hiki akiamini kuwa kitaweza kumpa ushindi wa nguvu katika siku ya leo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini nikumbushe tu kabla sija kujuza kiundani zaidi, hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe ni kusihi tu uweze kubonyeza alama kengele hapo juu ili siku zote tuweze kuwa pamoja tena sambamba. Kama kawaida golini atakuwepo Muda Kamishare, golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu, golikipa ambaye uwezo wake kamwe haujawahi kupungua, siku hadi siku kiwango chake kimezidi kuwa bora kabisa. Golini atakuwa golikipa Diarra, golikipa ambaye alipewa tuzo ya golikipa bora Afrika katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Golikipa alionekana kuwa golikipa bora katika msimu, atakuwepo Diarra katika upande huo wa golini. Lakini wakati huo huo beki pembeni kulia atakuwepo Yao Attohoula Kouassi, atakuwepo katika sehemu hiyo ya beki pembeni kulia akipeleka mashambulizi, akipanda na kushuka, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu ambaye amesajiliwa katika dirisha jipya hili. Lakini pia beki wa pembeni kushoto atakuwepo Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji, atakuwepo huyo akipanda na kushuka, akiwageuza na kuwapindua Simba Sport Club. Joyce Lomalisa Mutambala atakuwepo katika sehemu hiyo. Kocha Gamondi anafahamu kiwango chake na ubora wake, ndio maana leo anaenda kumwanzisha katika kikosi hiki. Kocha Gamondi mechi ya leo anaitaka. Lakini eneo la ulinzi, yani eneo la ulinzi hilo katikati atakuwepo Ibrahim Bacca, atakuwepo katika sehemu hiyo, kisiki kisichokauka, mwamba ambaye akizuia usipite, yani huwezi ukapita hata kwa namna yoyote ile. Ibrahim Bacca atakuwepo katika eneo hilo la ulinzi katikati. Lakini eneo hilo hilo la ulinzi pia atakuwepo Baraka Nondo Mwamnyeto, mwamba mwenye uwezo wa hali ya juu, mwenye kiwango cha hali ya juu huko huko Tanga, ambapo huko huko Tanga ndo nyumbani kwao. Hapa Baraka Nondo Mwamnyeto atakuwepo katika sehemu hiyo, watakuwa na Ibrahim Bacca, yani wao wakizuia huwezi ukapita. Kwa hiyo Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto watakuwepo katika eneo hilo la ulinzi. Bakari Nondo Mwamnyeto atakuwepo katika eneo hilo la ulinzi akiwazuia Simba Sport Club wasiweze kupita. Lakini eneo la ulinzi, yani kiungo cha katikati, atakuwepo Khalid Aucho. Khalid Aucho atakuwepo katika eneo hilo la ulinzi, kiungo cha katikati. Khalid Aucho atakuwepo katika eneo hilo kiungo cha katikati, lakini atasaidizana na Yahaya Mudathir katika sehemu hiyo, watakuwa wakionyesha mashambulizi pamoja na Yahaya Mudathir. Tunatambua Yahaya Mudathir amekuwa mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu kila siku, ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu kweli kweli, anajua kupanda, anajua kushuka, anajua kupanda na kushuka, na anajua kuongeza mashambulizi. Yahaya Mudathir atakuwepo katika sehemu hiyo. Lakini eneo la juu yani eneo la juu la kiungo mshambuliaji atakuwepo Stephane Aziz Ki aliyewafunga Azam Sport Club. Huyu atakuwepo katika sehemu hii. Stephane Aziz Ki yeye pia huamua mechi. Siku ya mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli kati ya Young Africans dhidi ya Azam Sport Club, lakini Stephane Aziz Ki tunaona aliwachekecha wachezaji wa Azam Sport Club, lakini hatimaye akawa amefunga goli la kibabe. Stephane Aziz Ki atakuwepo katika sehemu hiyo, mzee wa kufungua, funga ni kufunge. Aziz Ki atakuwepo katika eneo hilo. Lakini eneo la winga wa pembeni kulia atakuwepo Max Nzengeli. Atakuwepo katika eneo hilo Max Nzengeli, winga wa pembeni kulia Max Nzengeli atakuwepo katika eneo hilo, mwamba aliyesajiliwa katika dirisha jipya, huyu atakuwepo katika eneo hilo. Lakini winga wa kushoto atakuwepo Faridi Musa. Eneo hilo la winga wa kushoto.
Atakuwepo Faridi Musa katika eneo hilo, atakuwepo akifanya mashambulizi ya nguvu kweli kweli kuweza kuwashikisha adabu Simba Sport Club. Lakini eneo la ushambuliaji atakuwepo Kennedy Musonda, licha kwamba siku ya mechi ya Young Africans dhidi ya Azam Sport Club, Kennedy Musonda hakuonekana kuwa vizuri, lakini leo atakuwepo katika eneo hilo la ushambuliaji Kennedy Musonda akiwapelekea moto Simba Sport Club. Je, katika kikosi hiki ambacho kocha Robert, kocha akumlazi kocha Gamondi ambacho amekuja nacho cha wananchi, unaamini au unadhani kwamba kikosi hiki kitashinda mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba? Ni kusihi tu unaweza kutuma komenti yako hapo nasi tutaipitia. Hii ni Sam Media Online TV.